Kwa majina naitwa Hamza Mustafa Mkufya, mkazi wa Mlalo. Fani yangu ni mwalimu. Ningependa leo kuizungumzia Mlalo katika mambo yafuatayo. Moja, Mlalo ni sehemu ambayo ni nzuri, hali ya hewa sio mbaya. Kwa kipindi hiki tulicho nacho ni kipindi cha mvua, hasa mvua za vuli. Kwa hiyo wananchi wengi wanajishughulisha na shughuli za kilimo, lakini changamoto zinazojitokeza ndogo ndogo ni hali ya barabara. Hali ya barabara, ukitoka nje ya mji kuna maeneo mengine ni magumu, hayapitiki. Kwa mfano, ukichukulia barabara ya kutoka Mlalo kwenda Ngazi ni ngumu, ni nzito na haipitiki. Kwa hiyo kiujumla wake, tunaiomba serikali kama kutakuwa na uwezekano, kama kutakuwa na bajeti, basi iweze kutusaidia katika upande huo. Maeneo mengine hali sio mbaya, mambo yanaenda vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza. Maji hali sio mbaya, hali ni nzuri, japo kuna maeneo mengine kwa kipindi hiki mabomba yanakuwa yanaziba, lakini kiujumla miundombinu ipo na inafanyiwa kazi kwa ujumla. Kwa tunaishukuru serikali kwa kuliona hilo.
Kwa majina naitwa Isa Yasini Isa, ni mkazi wa Mlalo, mkoa wa Tanga, hii wilaya ya Lushoto. Mimi ni kijana wa bodaboda, napiga bodaboda hapa Mlalo. Bwana, bodaboda tuseme ni kazi, maana kuna watu wengine wanaichukulia bodaboda kama kitengo cha uhalifu, lakini bodaboda ni kazi na inakwamua sana vijana wengi, kwa sababu vijana wengi sana wanakimbilia sasa hivi kwenye bodaboda. Ndio maana hata ujambazi, utekaji, uwizi wote wameacha. Maana vijana wengi wanakimbia kwenye bodaboda. Yaani kiufupi kwamba bodaboda imekwamua sana vijana. Ndio maana unakuta vijana sasa hivi watu wengi wanakimbilia kwenye bodaboda kwa sababu bodaboda pia ni kazi. Lakini bodaboda pia hakuna kazi ambayo haina changamoto. Bodaboda pia ina changamoto zake. Hususan uenda ukakuta labda abiria wanaweza wakaja, vijana wamekaa maskani. Kwa hiyo unaenda kugombana mara huyu mara vile, lakini hizi ni changamoto za kwenye kazi. Kwenye kazi lazima kuwe na changamoto. Inabidi tuwe tu wavumilivu, lakini kiufupi ni kwamba bodaboda imekwamua sana vijana wengi. Kwa hiyo sisi tunaomba kwamba serikali labda ituangalie kwamba bodaboda pia ni kazi, hususan iwekeze sana kwenye vijana, maana vijana ndio nguvu kazi ya taifa sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba sana, tuna maombi mengi sana kwenye bodaboda, ila tunaomba tu kwamba serikali nayo itambue kwamba bodaboda pia ni kazi. Mimi kama mfanyabiashara wa bodaboda, mimi nasema nimeshajiajiri. Kwa hiyo ajira, yaani ukishajua maana ya ajira ni kwamba lazima ujitambue kwanza. Ajira sio kwamba serikali lazima ikuajiri kwamba upokee mwisho wa mwezi. Ah, bodaboda pia ni ajira. Sisi tayari tushajiajiri. Kwa hiyo inabidi tuiheshimu kazi yetu, tuifanye kazi yetu kama inavyotakiwa. Asanteni sana.
Jina.
Mimi ni Hamidu Ramadhani.
Hebu tuambie vijana bodaboda hapa Mlalo mna changamoto gani?
Changamoto ya hapa Mlalo, labda anaweza kaja abiria ikawa muda kama humuelewi, kai bwana, nilitaka nipeleke Kitivo, kumwambia sawa, lakini sasa kwa sababu wewe una mashaka naye, inabidi sasa uwape taarifa wenzio, jamani, naenda sehemu lakini wewe abiria bwana simuelewi, kwa hiyo naomba mniangalizie nyuma au muwe makini na mimi kunifuatilia.
Hapa Mlalo pikipiki mshaibiwa eh?
Eh,
Na baada ya kuibiwa sasa nyie mnazipataje sasa?
Kuzipata inakuwa ni changamoto, sababu mtu unamkuta anaenda mwenyewe labda huko sehemu, unaona, kafika kule anapolwa pikipiki.
Sasa wewe kama kijana mwendesha bodaboda.
Mimi ninachoshauri wenzangu tuwe makini na abiria ambao hatuwafahamu.
Najua ni shakali. Maana shakali ndio anayeletea Waislamu kwenye kanisa. Ah, mimi nakwambia kabisa. Hiyo siku amechaichana na Samsoni nani hapa? Huyu Bingo ambaye ndio January Makamba familia yake Mkuu. Huyu binti kachaichana nayo. Huyu binti mwizi sana.
Unajua huyo mtoto mwili wa mtoto na huyu kamanda huyu, sio anajiita kamanda. Wanaiba bidhaa za watu hapo, anamua mtu anauza kani.
Bana.